Busaina, Busaina.
We Busaina, rudi hapa.
Bahati yako.
NAFSI MPYA oh, nafsi mpya ah.
Macho yanatamani kuona tena, ila sidhani kama inawezekana. Macho yanatamani kuona tena, ila sidhani kama inawezekana. Mboni zangu zimefumba, ndoto zangu zimekata, nuru imezima, kiza cha tanda, mbele sioni, kutwa na papasa mi, macho yanatamani.
Kaka.
Ah, Kipete, Kipete,
Niko hapa kaka.
siamini. Kipete, Jalala sio mtu mzuri kabisa. Amenitelekeza hapa muda mrefu sana, ameniambia ananifuata, lakini mpaka sasa niko hapa. Kwa nini ananifanyia vitu vya ajabu hivi mimi? Kwa nini? Nimemkosea nini mimi?
Sawa, twende nyumbani.
Dunia, dunia, dunia ina mambo dunia. Dunia, dunia, dunia ina mambo dunia.
Kwa nini anaamua kunifanyia vitu kama hivi mimi Jalala eh? Hali ya kuwa anajua hali yangu, lakini anakuwa yani alivyozungumza, yani kama vile anaenda hapo tu mara moja.
Za saizi.
Salama.
Ah, jana bana, mimi nilikuja hapa, nilikuja kama ulivyonielekeza nizunguke kwenye mizunguko yangu saa 6 niweze kurudi hapa, na kweli mimi saa 6 nilikuja, lakini nimegonga sana mlango wako, lakini hukuweza kuja. Sasa mimi sijakuelewa, una lengo gani na hela yangu? Unataka kunipa au hutaki kunipa hela yangu?
Una uhakika sijakuitikia?
Ya, na uhakika mimi na akili zangu timamu, siwezi kukuongopea. Nimekuja sasa mama wa ile nyumba pale pale kaniambia bana, wewe ondoka sasa hivi ishakuwa usiku, nenda nyumbani, utakuja asubuhi uchukue hela yako.
Wakati unavyoniita mimi nimekuisikia na nimekuitikia, wewe tu hujanisikia, na usinifananishe na watu wengine. Wakati mimi naye tunakopeshana, huyo shahidi yako alikuwepo?
Ah, mimi si nimekuelekeza. Sasa mama, unapokuwa sasa hivi nakuwa sikuelewi. Sasa ungenisikia kwa nini ukutoka sasa? Basi sikia mama yangu, mambo yasiwe mengi wala nini. Mimi nachotaka nipe hela yangu nikachukue mzigo, maana unaona leo sijaingia kazini kwa sababu ya hiyo hela, nataka niongezee nikachukue mzigo mwingine.
Nisubiri hapo.
Dunia, dunia, dunia ina mambo dunia. Dunia, dunia, dunia ina mambo dunia. Wasafi wa mavazi, wachafu wa roho, kwani tamaa inauza roho.
Shika hii pesa, utakata pesa yako, itakayobakia baki nayo huko huko, utaniletea viatu vya 15,000, nyingine nitamalizia.
Sasa hayo si ndio mambo sasa, mama Laura, bosi wangu, jambo lenyewe kwa dogo kunipa hela unajivuta vuta mama yangu. Sasa hapa kiatu mimi niko ile nitakuletea kama ulivyosema, usijali, na kwenye mihangaiko yangu nitakuletea kiatu. Asante ya.
Mama mkubwa, vipi? Kuna nini kwani?
Unajua hii ajabu, wakati nimepumzika hapo nikamkuta Masamaila na yule binti alonitusi mimi akiwa anaingia naye na mtoto. Wakati leo nimekutana naye hana mimba kabisa, yaani iko flat. Sasa sijaelewa hapa kati kuna nini.
Ah, mama mkubwa, yaani hapo umechezewa mchezo mdogo. Huo muda unamwona wewe huyo binti hana mimba, ndio alikuwa anaenda kujifungua, na ulikuwa unamwona hana mimba, sio kweli. Yule alikuwa ana mimba, ila kuna mchezo umechezewa. Mwanzo ilikuwa hivi.
Usijishangae jinsi ulivyo, nenda hospitali utajifungua salama.
Mbona sielewi kuna nini hapa? Mbona hana mimba na imekwenda wapi? Au kajifungua? Hapana, haonyeshi dalili zozote za kujifungua. Au itakuwa nachezewa mchezo? Mama Laula, tulia, utakuja kujua tu. Kumbe wanajifanya wajanja.
Oya, wanawanga tu ni uchawi tu, wanawanga tu ni uchawi tu, huruma.
Mama, nimetumia nguvu nyingi sana ili huyu mama ajifungue salama.
Ah, lakini mwanangu, nini kilikupata mpaka ukawa na matatizo yote haya?
Yaani mama, acha tu, ni mitihani kwa kweli, maana nimepitia misukosuko na hiyo misukosuko anayesababisha ni jirani yako. Yaani kiukweli sikuelewa alikuwa na nia gani na mimi wala na mimba yangu. Ila namshukuru Mungu amenikutanisha na mwanao, amenisaidia.
Ni kweli huyo ni mtoto wangu, binti yangu wa kuzaa mwenyewe, ila namshukuru Mungu amezaliwa na kipawa cha kusaidia watu. Mtu akiwa na matatizo anamsaidia, kwa yani changamoto mbalimbali. Kiukweli yani amekuwa kama ndo ulinzi kwangu na kwa watu walionizunguka. Kabla sijakufahamu alikuwa ashanipa taarifa zako. Na mimi nikaona ni vyema akusaidie kutokana na changamoto alizonisimulia za kukuhusu wewe, nikamruhusu kwa kweli akusaidie.
Mimi mama nikupe tu pongezi, Mwenyezi Mungu amekujalia. Kiukweli huyu mtoto sikuamini kama angenisaidia, na kipindi ambacho ninakutana naye nilimdharau kutokana na umri wake, lakini Mungu mwenyewe ndo amempa shani ya kunisaidia mimi. Nashukuru sana, na pia nakushukuru wewe mama.
Umenipokea vizuri kama mwanao, nimeenda hospitali nimejifungua salama. Ila nilikuwa naomba mamangu nikamalizia uzazi kwetu kwa mamangu.
Haya, karibu. Mimi sina budi kukuruhusu uende, ila jisikie kama uko nyumbani. Siku yote ukijisikia kuja, wewe njoo. Yaani hapa kama nyumbani tu. Sasa tumeshakuwa familia moja.
Mgeni, mbona mapema sana?
Ni kweli mapema, lakini sina budi, inabidi tu niende nikamalizie uzazi kwa mamangu.
Ah, mimi nilijua utakaa kidogo mpaka 40 labda mtoto hivi.
Mimi niwashukuru tu kwa wema wenu, mmenipokea vizuri.
Sasa karibu tena. Ah, basi sawa, karibu.
Malaula, yaani tangu niondoke hapa najikuta tu nazunguka kwangu sipajui, najikuta tu napakumbuka hapa, na ili jambo halijawahi kujitokeza hata siku moja katika biashara zangu. Mimi nimezaliwa hapa hapa, haijawahi kunikuta tatizo kama hili, ila mimi nachohisi itakuwa ni hela yako. Kwa hiyo sasa nilichokiamua mimi, nimesamehe, nimerudisha hela. Hela yako hii hapa.
Wanawanga tu ni uchawi tu.
Nimesamehe kabisa, mimi sina kinyongo, nitajua jinsi gani ya kufanya. Mimi naondoka bana.
Nilijua tu kwamba hii pesa utairudisha, kwa sababu pesa yangu mimi ya moto huwa haitumiki kizembezembe, tena itakuchoma ukilazimisha. Unajua kwamba nilifanya kazi gani mpaka kuipata hii pesa, uje uchukua kirahisi rahisi tu.
Mamkubwa, leo nataka tufanye tukio kubwa sana katika ile nyumba.
Umeandaa tukio gani tena mwanangu katika ile nyumba?
Naona yule mama mwenye mtoto anakuongelea maneno mabaya sana. Sasa usiku wa leo nataka tumkomeshe.
Sawa. Sasa hapo wewe umeandaa mpango gani?
Kwani hujamisi kula nyama ya mtoto?
Nimemisi sana. Mara ya mwisho nipo kwenye chama na wenzangu, lakini mpaka sasa nipo low kabisa. Kwa hiyo nakula nyama basi ya ng'ombe. Kwa nini nisimisi? Kwanza kusikia nyama sijui tu nilikunje nne.
Basi leo utakula.
Hapo ndipo nakupendea mwanangu. Ulikuwa wapi siku zote hizo?
Yaani leo wataisoma.
Sasa wakae mkao wa kula.
We vipi?
Mwanangu simuoni.
Unasemaje?
Mama, shida nini tena?
Anasema mwanae hamuoni.
Ameenda wapi sasa hivi?
Mimi hata sijui yani. Sasa unatafuta nini hapo?
Mamkubwa, kumbe kile kitoto ni kizembe sana. Nimekimwagia usembe kidogo tu kimelala, kinakoroma tu.
Sasa hii ndo kazi nilokuitia huku.
Mamkubwa, mbona kazi yenyewe ni ndogo sana?
Sikuitaka kula peke yangu nyama, ushanielewa? Yaani mimi na wewe tuje kula wote kwa pamoja nyama, na ndio maana nikakuita uje huku. Sasa leo japo kinyama chenye kidogodogo, lakini hichi kitatutosha, kwa sababu tu kumuonesha jeuri yule mpumbavu. Analeta dharau, analeta dharau kwa watu ambao usiwaelewa, pumbavu. Iye ndo dawa yake, sio yeye tu, kwa mjinga yoyote yule.
Pumbavu. Hata wewe uko unapokaa ukimwona mtu aelewelewi, shenyeta tu. Hapa tunashenyeta kwenda mbele, sisi mbele.
Samaila,
Eh?
Kwani kuna nini kinaendelea huko?
Mama, mwenyewe sielewi chochote, maana usiku wa leo nimejikuta na usingizi mzito sana.
Mtoto haonekani.
Mama, tushamkosa.
Mama, saidieni mwanangu, mimi simuoni, mnanielewa kweli mimi?
Unasemaje Samaila?
Mamo, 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 mamo,
Sasa itakuwaje mtoto wa watu jamani?
Mamo, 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 mamo.
Sasa ni mwanamke tumemwadabisha Saa hizi tumbo la uzazi linamkata huko alipo, maana jeuri sana, na mtu jeuri, hii ndo dawa yake.
kabisa.
Husaina, wewe kula nyama ya kichwa, mimi nitakula nyama ya mgongo. Nini sasa?
Mama mkubwa, wewe kula nyama ya kichwa, mimi nitakula maini.
Utakula maini? Sawa.
Oya, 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 ah. Wanawanga tu ni uchawi tu, wanawanga tu ni uchawi tu.
Husaina, hichi kinyama japo kidogo dogo, lakini kitamu
sana.
Sio kinalishwa nini huko tumboni? Sasa Husaina, tuondoke.
Kitendo mlichofanya jana, leo sitokuacha salama kabisa.
Eti kwa kitendo nilichofanya jana, sitoacha salama. Wewe utanifanya nini? Kinyago mkubwa wewe, mwanamjarana wewe. Fanya nione.
Subiri uone. Wa kwanza. We, tulia hapo hapo, ukiuchezea moto utakuunguza. Nifate uone.
Oh, Samaila, mdogo wa mwili, mdogo wa umbo, wewe, wewe, mdogo wa mwili, mdogo wa umbo. NAFSI MPYA oh, nafsi mpya ah, nafsi mpya oh, ona.